When a man gets money, he will start a family. But when a lady gets money, she will get out of the family. Mwanamke akipata pesa, anaona amejiweza. Mwanamke akipata pesa, anaona anaweza fanya everything without a man. Mwanamke akipata pesa, dunia itasimama. But mwanaume akipata pesa, he will sustain that family. He will try the best to sustain the family. And that brings me to one thing yenye single mothers hawatakangi kuadmit. Huku nje unapatanga single mothers are all over saying, "Oh, I am a proud single mother. I have done it alone." Juu ameamka asubuhi, ameenda ametafuta pesa, amekuja amelipia mtoto school fees, amelipa nyumba, amenunua chakula. What about that man mwenye anatoka asubuhi? Lazima arudi na chakula kupea wewe na mtoto wako. Lazima nyumba ilipwe.
Ooh, and the Bible says, and the Bible says, the man shall provide.
Na mnasema ngoja, ngoja Mubai.
That is his work.
Listen.
He shall sweat. Let him sweat.
Na, ni sawa, the man is sweating, but the man is sweating, si ndio? Imesemekana hivyo kwa Biblia, but when the table turns, you are proud, eh? Dunia inasimama hadi unajiwish happy Father's Day. Hmm? Yeah.
Me, I'd like to say a couple of things.
Like, kidogo, Joy.
Especially, okay.
Haya, umesikia huyu mwanamke?
Ladies are selfish. Hata wanaume si selfish. Ladies are even more selfish than men.
And you should be more mean.
Ya, umesikia huyu mwanamke bila amesema. Amesema ukweli, hako na point, hatukatai. Mimi nauliza hivi, dada, uko na idea mzuri sana. Umesema mwanaume akipata pesa, yeye analisha kila mtu au ana maintain familia yake, na mwanamke akipata pesa, yeye si kiuka kazi yake, yeye anataka dunia isimame, yeye anataka ajionyeshe, yeye anataka kubia proud na hiyo pesa yake. Lakini mwanaume pesa yake ni ya society, ni ya kila mtu. Hiyo kitu umeongea ukweli kabisa. Ndio maana mimi nasema kwa maoni yangu, wanaume ndio wanafaa waandikwe kazi, wanawake hawafai waandikwe kazi. Kwa sababu gani? Mwanaume akipata kazi ataoa, ule mwanamke anaenda kupata kazi atamlisha. Lakini wanawake wakiandikwa kazi, wanaume hawana kazi, nani atawalisha na nani atawaoa na nani ata maintain hizo vitu? Hakuna mwanaume ambao ata maintain mwanamke anafanya kazi, lakini mwanamume anaweza maintain mwanamke afanyi kazi. So nafaa wanaume ndio waandikwe na kazi wengi kuliko wanawake. Hiyo ni kweli, hiyo mimi nataka. Lakini dada yangu, swali nataka kuuliza, hizi kucha yako vile ni refu, je, unaweza ziosha nayo? Hizi kucha zako vile ni refu, unaweza ziosha nayo sehemu zako ya siri zote mbili? Kwa sababu hii kucha yako sina kudunga, hii kucha yako sitabeba chafu, hii kucha yako sitabeba nini? Hiyo ndio maana nasemekana wanawake wa Kenya ni chafu, kwa sababu wako na kucha refu sana ambao hawezi osha nao nyashi, wako na kucha refu sana ambao hawezi osha nao tupu zao ya mbele na nyuma, kwa sababu hii kucha huwezi safisha nayo sehemu yako ya nyeti. So dada yangu, uko na point, lakini uko na weakness ya kuweka kucha kama Slay Queen, lakini uko na point, unaongea kama wife material, lakini appearance zako inakaa kama Slay Queen. So tuambie unasimama wapi? Au ulikuwa unatoa tu maoni watu wasikie? Na nimemaliza hivyo.